La kwanza ni Mwananchi, katika ukurasa wake wa mbele limeandika kuhusiana na utata uteuzi wa bunge Chadema. Maswali yaibuka baada ya chama hicho kukana kutuma majina NEC. Wabunge 19 walioapishwa waitwa kamati kuu kuhojiwa, na kuna habari picha ambayo inaonyesha wabunge hao. Vile vile kuna habari wa Tanzania sasa kutoishtaki serikali mahakama ya Afrika, ni gazeti la Mwananchi. Watatu wadakwa tuhuma za kuiba vyuma vya SGR. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia kuna habari kuhusiana na Maradona iko katika habari za michezo, tutaisoma hapo baadaye. TAKUKURU kuishukia TFF juu ya fedha za CAF.
Na gazeti la Habari Leo linaandika Dkt. Tulia anasema watajeni wahadhiri wa Kwale. Shinuna, tupo ndani ya siku 16 za kupinga ukatili, na miongoni mwa sehemu ambazo zinaonekana zina ukatili ni katika taasisi za elimu ya juu, wahadhiri kutaka rushwa ya ngono kutoka kwa wanafunzi.
Kupinga ukatili wa kijinsia za elimu ya juu
Lakini wakati mwingine wanafunzi wenyewe wamekuwa wakitaka kutoa rushwa hiyo ya ngono ili kurahisisha mambo.
wanakuwa, kwa hiyo wanatakiwa watajwe bila kificho
Kwa hiyo Dkt. Tulia, naibu spika, anasema watajeni wahadhiri wa Kwale.
kabisa.
Laiza mwingine aibuka bilionea madini ya rubi, ni kutoka kule Arusha. Inaonekana jina la Laiza hili lina neema.
Laiza, hata mimi nilikwambia wakati wa hili Laiza lina neema. Bilionea wote wana majina hayo
Haya, baada ya Saniniu Laiza, Laiza mwingine pia kaibuka. Shangwe za tawala JPM atajwa majaribio stendi mpya Dar es Salaam, ni kule Mbezi Luis. Tumeona mambo kule, yani bongo kama Ulaya.
kabisa.
Haya.
Dkt. Tulia aonya wanaume kwa kuwapiga wake zao. Kibano atakaouza saruji zaidi ya shilingi 20,000. Maafisa TRA matatani tuhuma za rushwa. Hili ni gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa mbele, na habari kamili zipo katika ukurasa wa tatu. Laiza mwingine kama walivyosema aibuka bilionea. Hili ni gazeti la Nipashe.
Naam. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika uchumi wa Tanzania utazidi imarika, ni kauli ya UN, Umoja wa Mataifa. Itakuwa miongoni mwa nchi nne za Afrika ambazo uchumi wake hautatetereka kwa sababu ya korona. Kutofunga uchumi na kuzuia watu majumbani kuelezwa kuwa sababu ya kuimarika. Pia usimamizi mzuri wa bei, vivutio vya uwekezaji na kuwasaidia wajasiriamali wadogo. Mama Samia kumwakilisha JPM mkutano wa SADC Troika. Ni pamoja na mambo mengine. Mkutano huu utajadili hali ya siasa, ulinzi na usalama katika kanda ya SADC na kuweza kuona changamoto mbalimbali zilizojitokeza na kupata majibu ya kutatua changamoto hizo. Ni taarifa ambayo ilitolewa na Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Matulanga, meya mpya jiji la Dar es Salaam. Naam.
Gazeti la Jiji nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika timu yaundwa kufuatilia mikataba ya viwanja vya ndege. Dkt. Mpango atoa neno nyongeza ya mishahara, awataka madiwani kusimamia vizuri fedha za miradi, atuma ujumbe kwa mafisadi, adai amekabidhiwa kisu. Ma RC DCDD wajiandae kupokea kidato cha kwanza, asema Nyamuhanga. Ruangwa wakusanya bilioni 19.9 mauzo ya madini. Vilevile mwandishi ahukumiwa jela kwa kupokea rushwa. Kuna habari picha inamuonyesha naibu spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akiangalia muonekano wa GBV application iliyotengenezwa kwa ajili ya kupata taarifa za ukatili wa kijinsia wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Hilo ni la Jiji.
Na gazeti la Majira linaandika wabunge wa viti maalum waiweka kati Chadema, waitwa mbele ya kamati kuu kuwekwa kitimoto. Mnyika asema chama kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, hatima yao kujulikana kesho. Naibu spika wavaa wanaume wanaopiga wanawake. Polisi wamsaka mzazi aliyemuua mwanaye. Serikali yatoa tathmini matokeo ya darasa la saba. Pia kigogo wa polisi atoa ushahidi kesi ya dawa za kulevya. Hili ni gazeti la Majira.
Gazeti la Uhuru nalo limeandika katika ukurasa wake wa mbele, AG aionya Chadema ni kuhusu kuwazuia wabunge 19 wa viti maalum, asema mchakato wa kupata fursa hiyo umezingatia sheria na katiba ya nchi. Profesa Idizi mashangaa chama hicho kutotafuta haki katika vyombo vya kisheria. Uteuzi wa wagombea umea, naibu meya washika kasi ndani ya CCM. Wajumbe wasiohudhuria vikao Zanzibar kuchukuliwa hatua. Demokrasia, maendeleo ya uchumi nchini ya ukosha Umoja wa Ulaya. Pia kuna habari picha inayoonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Dkt. Hussein Ali Mwinyi akimwapisha Rashidi Saidi Rashidi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango TEHAMA mjini Unguja.
Na gazeti la Jiji linaandika Dkt. Mpango atoa neno nyongeza ya mishahara, ni waziri wa fedha na mipango.
Hilo tayari tulishalisoma la Jiji.
Naam, gazeti la Jiji tayari tumekushaliangazia.
Tuelekee kwenye
Tugeukie katika gazeti la Daily News Shinuna kabla ya kwenda katika michezo. Daily News linaandika nayo kuhusu bilionea yule wa Arusha kule Tanzania Laizer, na katika habari picha anaonekana pia akionyeshwa pia na hayo madini ya ruby ambayo aliyapata hiyo jana.
Ya Ruby.
Na pia kuna masuala ya kilimo kile ambacho tumezungumzia mboga mboga, matunda na namna ambavyo kinaweza kuwanufaisha Watanzania. Vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia ni